Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Mheshimiwa Doto Biteko amesema kuwa kwa miaka yote wananchi wa wilaya ya Bukombe wamekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na kiu ya maendeleo. Amesema wananchi hao wana haki ya kuchagua kati ya maneno au maendeleo na wamekuwa wakitamani maendeleo kwa kuwa na shule, barabara na zahanati. Dr. Biteko ameyasema hayo Novemba 21, 2024 wakati akifungua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Akielezea hali halisi ya uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, amesema kuwa mwaka 2024 Bukombe imefanikiwa kuandikisha idadi kubwa ya wapiga kura ikiwa ni rekodi ya juu katika mkoa wa ukanda huo, hali iliyoridhisha ushindi wa CCM hasa kutokana na utekelezaji wa ilani yake. Hali kadhalika, Biteko amesema asilimia 70 ya vitongoji ni wagombea wa CCM huku vyama vingine vikishindwa kuweka wagombea. Hii ni News Update Media.
Nataka niwaambie wananchi wa Bukombe wote mnaonisikiliza, miaka yote sijawahi kupungukiwa imani na ninyi. Miaka yote nimekuwa na imani na watu wema wa Bukombe. Nilivyowaita watu wema wakati nachaguliwa mara ya kwanza, nilimaanisha kwa sababu niliiona imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi, niliiona imani yenu kwenye kiu ya maendeleo. Leo umethibitisha kwa mara nyingine kwamba tuko hapa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunataka kuchagua viongozi watakaotuletea maendeleo ama kuja kuungana na viongozi wengine ili tuweze kujiletea maendeleo kwenye wilaya yetu. Uchaguzi huu kama mlivyoambiwa na wengine ni uchaguzi muhimu, tena si uchaguzi wa majaribio. Wakati ninaaga kuja Bukombe nilikuwa natokea Mtwara. Nilipokuwa Mtwara nikatumwa na makamu wa rais kwenda Tanga. Nikiwa Tanga najiandaa kuja hapa, nikapigiwa na kujulishwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma kwenda kufunga mkutano wa madini. Nikawaambia bado nitakwenda kufanya kazi zote, lakini nilikuwa na ratiba ya kuja Bukombe. Akaniambia baadaye, pamoja na kazi zote, nataka nikutume tena uende Mara ukazindue kampeni kimkoa kwenye mkoa wa Mara. Na hivyo jana nikaenda Nyamongo. Tumetoka Nyamongo asubuhi, leo tumefika hapa, nimewakuta watu wema wa Bukombe, mmetusubiri kwa hamu kutusikiliza na kwa ajili ya kuzindua kampeni kwenye wilaya yetu. Kabla sijaendelea sana, naomba mpokee salamu nyingi za heshima na unyenyekevu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anajua leo Bukombe tunazindua kampeni zetu. Anawasalimia sana na anawatakia kila la heri. Amenituma niwaambie neno moja. Amesema naomba msimwangushe, fanyeni kazi moja, chagueni viongozi, mengine mwachieni yeye.